Mimi naitwa Pili Misana, ni mkurugenzi wa vituo vya kusaidia waathirika wa dawa za kulevya, lakini niko hapa kama mmoja wa wanakamati ya kuandaa kongamano la Karibu Dodoma Festival. Nyuma yangu ni wasanii ambao kwa umoja wao haswa ndio wamefanikisha jambo hili, wakiongozwa na ndugu yetu Rado ambaye kwa sasa hivi yuko Dodoma akihakikisha basi hili tamasha linakwenda kufanyika kama ambavyo tumepanga. Tamasha hili ni maalum kwa ajili ya kutambua na kuthamini mchango wa rais wetu Jemedali Mzalendo Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambaye kwa miaka 5 amehakikisha nchi yetu inapiga hatua mbele kimaendeleo. Kwa hiyo sisi kama wananchi tuna haki na kila sababu ya kuhakikisha tunamshukuru rais huyu. Si mpaka tusubiri labda akiwa hayupo ndo tuoneshe sisi tumetambua mchango wake. Tunapenda kumshukuru rais wetu, na ndio maana haswa tumeandaa kongamano hili. Na kongamano hili litahusisha makundi mbalimbali ya watu. Kama mimi hapa ninawakilisha kundi la wanaharakati ambao wanapiga vita dawa za kulevya. Na tumeshuhudia rais wetu akifanya kazi hii ya kupiga vita dawa za kulevya kwa vitendo. Nchi yetu sasa hivi ni salama. Mitaani huko hakuna dawa za kulevya, na kama zipo basi ni kwa kiwango kidogo sana. Kwa hiyo kuna kundi la walemavu, kuna wajasiriamali, kuna watu wa bodaboda, kuna mamalishe, kuna makundi mbalimbali, kuna wanafunzi, kuna wafanyakazi, kuna wanavyuo. Kwa hiyo ni makundi mbalimbali ya watu ambao wote kwa pamoja wanatambua mchango wa rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Naitwa Lilian Sabas Shirima, ni msanii, mnaweza mkaniita Chichi. Ni Mtanzania mzalendo katika taifa langu. Siwezi kuongea mengi sana ambapo tayari mwenzangu hapa ameshazungumza, lakini mimi ni waasi tu wa Tanzania mnaonitazama kwa sasa hivi. Tukutane kwa sababu sisi tutaondoka hapa kuanzia tarehe 22, 23 ndo siku ya kongamano lenyewe pamoja na tarehe 24. Kwa hiyo mje mjionee kwa yale yote ambayo tutakayozungumza hiyo siku, kwa sababu tunaona ni mambo mengi yamefanyika kwa serikali ya miaka 5 iliyopita. Na vyote mmeviona, utendaji kazi wote wa viongozi wote wa serikali ya awamu iliyopita, vyote mmeona vitu ambavyo vimefanyika. Hivyo basi tuungane pamoja hiyo siku, tuende tukajionee. Zaidi sana tunaomba amani. Nasisitiza sana hili jambo, amani na kwenda kupiga kura. Usipoteze nafasi yako ya tarehe 28 kutokwenda kupiga kura. Ukapige kura, umchague ambaye unaona wewe kwako ni sahihi wa kukuongoza. Awe na hofu ya Mungu. Usichague kiongozi ambaye unajua hana hofu ya Mungu. Kiongozi ambaye mwenye maadili ya kimungu, mwenye hofu ya Mungu ndo ambaye anaweza kuongoza hili taifa letu kwa sasa hivi.
Kwa jina naitwa Saidi Kibore, ni msanii wa maigizo. Nipo hapa kwa hili tamasha kubwa zaidi ni kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya katika uongozi wake wa miaka 5 iliyopita. Mimi nadhani sitakuwa muongeaji sana kwa kuwa yote nilikuwa nafikiria kuyaongea tayari wenzangu wameshayaongea hapo. Sasa naona nidodose kidogo tu. Mimi niseme kwamba kwa sasa nchi imetulia. Nirudie tena, sasa hivi nchi imetulia. Kwa sababu wote sisi ni mashahidi, wakati kabla awamu ya 5 haijaingia madarakani, wote tunajua kulikuwa kuna vikundi vingi, unasikia mara hapa benki imevamiwa, hapa watu wametekwa, hapa kuna hichi, hapa kuna hichi. Lakini huyu mwanaume alipoingia kwenye madaraka ndani ya muda mfupi, kila kitu kimetulia.
Jina langu Aisha Amani, mimi ni msanii mwigizaji na jina langu la sanaa ni Bi Jamila. Nimekaa hapa si kama mwigizaji, badala mimi ni Mtanzania, Mtanzania halisi, mzalendo, mpambanaji, mvuja jasho. Niko hapa kwa ajili ya Dodoma Festival, kwa ajili ya kwenda kumuunga rais wetu mkono na kumpongeza hiyo tarehe 24 Dodoma katika viwanja vya Jamhuri. Kwa hakika Rais Magufuli ametufanyia mazuri sana. Rais Magufuli ameibadilisha Tanzania. Si kama marais wengine hawakufanya vizuri, bali walifanya vizuri zaidi, lakini Magufuli amekuwa zaidi yake.
Kwa hiyo tunamshukuru kwa kweli. Tunaona wenyewe wa Tanzania tunajionea alichokifanya rais wetu. Tanzania nzima imebadilika. Tanzania imekuwa kama Ulaya. Kwa hakika tunaona barabara. Sasa hivi barabara mtaani, kila mtaa una barabara lami na barabara zinaendelea kujengwa, wenyewe tumekuwa mashahidi, tunajionea. Lakini vile vile rais wetu ameboresha huduma ya afya. Sasa hivi mahospitalini kwa kweli ukikanyaga hospitali daktari anakubembeleza wewe, sio wewe unamnyenyekea nani, sio mgonjwa unamnyenyekea daktari. Unapata huduma nzuri, lakini zote hizo ni nguvu za rais wetu Magufuli. Lakini rais wetu anahimiza kwamba wananchi wote tuwe na bima ya afya ili kupata nafuu ya huduma ya afya, kwa sababu mtu unaweza ukaumwa sasa hivi ghafla na ugonjwa hauna hodi, lakini ukiwa na bima ya afya unanyanyuka tu, gharama zako ni nauli, unafika hospitalini unapata huduma, vipimo na dawa zote unapata. Yote hiyo ni juhudi za Dr. wetu Magufuli, rais wetu mpendwa. Lakini elimu jamani, wa Tanzania haswa sisi wazazi wanawake tunajionea wenyewe, elimu ni bure. Nani mtoto wake analipa ada? Hakuna mtoto anayelipa ada sasa hivi, hakuna mzazi anayelipa ada. Watoto wetu wanasoma bure. Kwa nini usimpeleke mtoto wako shule? Kwa nini usimshukuru rais wetu? Tuna haki ya kumshukuru jamani. Yeye ni binadamu, hata kama ana mapungufu yake ni binadamu, lakini ana mazuri mengi kayafanya. Tunajionea wenyewe. Amezungumza hapa Pili kwamba madawa ya kulevya sasa hivi kweli kabisa huwezi ukakuta barabarani wale mateja wanasinzia kama zamani. Zamani kila ukipita kituo cha daladala, Mwenge, Moroko, siku hizi hakuna jamani, madawa ya kulevya hakuna. Na kama yapo alivyozungumza Pili, yamepungua kwa kasi kubwa sana, na mwisho wa siku yatakwisha kwa nguvu za rais wetu Magufuli. Kwa nini tusende kumshukuru jamani? Tuendeni Dodoma tarehe 24 katika viwanja vya Jamhuri. Watanzania wote njooni, kila aliyeguswa. Lakini hatupo kwa ajili ya siasa, tupo kwa ajili ya Watanzania. Mtanzania yoyote uliyoguswa, chama cha aina yoyote, sisi hatuchagui chama, wala we Mtanzania umefurahishwa, umetendewa mazuri na Mheshimiwa Magufuli, sio kwa ajili ya chama. Kwa hiyo yoyote tunatakiwa kwenda kumshukuru Rais Magufuli pale Dodoma. Mengi jamani tuyaona, daraja ndio hizo. Hebu angalia sasa hivi unatoka mjini unakwenda Kigamboni faster. Yaani ulikuwa unatumia muda mwingi kutoka labda mjini kwenda Kimara, lakini ni sekunde umeshafika Kimara. Kwa nini tusimshukuru jamani? Njooni Watanzania tujitokeze, tuje tumshukuru rais wetu. Rais wetu mwaminifu, rais wetu mpendwa. Tunamshukuru na tunamwombea dua Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu. Sijui kama atapita, sijui, na kama hatopita pia sijui, lakini kama atapita inshallah, na kama hatopita basi atakayekuja mwingine avae viatu vya Magufuli.